Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, nichukue nafasi hii tena kukukaribisha katika kuendelea kujifunza neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, nikualike tupate kuomba. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunayo furaha kubwa kutupatia fursa tena ya uzima hata sasa. Tunapotafakari na kujifunza neno lako la uzima, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunakualika kwa yote, tuongoze kwa jina la Yesu, amina. Ni nafasi nyingine tena tumepata tuendelee kujifunza kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho tumeelekezwa kujifunza kwa kukisoma na kukisikiliza, maana mambo yaliyomo katika kitabu hiki hayana budi kutokea muda si mrefu. Mengine yamekwisha tokea na historia imethibitisha, lakini na yale yanayokuja muda si mrefu tutayashuhudia, maana sisi ndio tunaoishi katika siku za mwisho. Tumeendelea kujifunza hatua kwa hatua, na sasa tunajifunza katika sura ya 9, sura ya 10. Sura ya 9 tuliona hatima yake ikituonyesha sehemu ya kwanza ya baragumu ya sita iliyopigwa na yule malaika wa sita ikitangaza ole wa pili, na tunaendelea kuona sehemu yake ya pili katika sura ya 10 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na tukatia kipindi kilichopita tulianza kujifunza sehemu ya kwanza, tukaangalia fungu yale ya kitabu hicho cha Ufunuo 10 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 4. Katika sura hii ya Ufunuo sura ya 10 tunaona malaika aliyeshikilia kitabu kidogo kilichofunguliwa, na hicho kitabu Yohana akikitwaa na kukila. Na tuliona kwenye lile fungu la kwanza kabisa ikisema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na katika somo lililopita tulijifunza hatua kwa hatua, tukaona kile ambacho kinazungumziwa katika mafungu hayo ya kwanza, na tukaona jinsi ambavyo Mungu anatamani katika nyakati hizi zetu za mwisho tutambue wakati uliokusudiwa. Kitabu hicho kidogo tukaona ya kwamba ni kitabu kile ambacho tumetajwa kwenye kitabu cha Danieli kwamba kimefungwa. Kusoma kitabu kile cha Danieli sura ya 12 fungu la 4, mara alipoambiwa kwamba yafunge maneno hayo kayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho huo kilichotambulishwa kwetu ni kwamba watu wataenda huko na huko na maarifa yataongezeka. Kwa hiyo tunapoona maarifa yameongezeka katika wakati wetu, tutambue ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Na suala la maarifa sasa au mambo ya ajabu yanayotendwa na mikono ya wanadamu sio kitu cha kufundishwa sasa, tunayaona kwa macho. Vile vitu vinavyotuzingira katika maisha tunayoishi, unaweza kuona jinsi ambavyo vimetengenezwa kwa hekima na maarifa ya ajabu sana. Tunapoendelea na sehemu ya pili ya kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 10, tutaanza kusoma lile fungu la 5 na kuendelea. Lakini kabla hatujaendelea tuliona ya kwamba sura hii ya 10 inatangaza ujumbe wa Danieli sura ya 8 na lile fungu la 14 ndio unaotangazwa na uliokuwa umefika mwisho wake kwa kulingana na kanuni na kalenda za unabii, ulifika mwisho wake mwaka 1844, na ni kipindi ambacho Injili ilitangazwa kwa bidii na watu wakafundishwa ukweli wa neno la Mungu na kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Na ikawa inatangazwa ya kwamba mwaka huo 1844 ndipo Yesu atakapokuja duniani mara ya pili. Lakini hapa tuliona ya kwamba kulikuwa na fumbo ambalo watu wa Mungu haikuwapasa kulielewa kiunagaubaga kwa wakati huo. Unajua kuna mambo ambayo Mungu anayafunua lakini anayaacha katika fumbo, maana anapoangalia kwa wakati huo anakuta ya kwamba watu hawawezi kuyaelewa vizuri. Hata Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake, ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 16 ukaona fungu la 12 na kuendelea, anasema ya kwamba hata ningali bado nina mengi ya kuambia bado, lakini hamtayastahimili sasa. Ila atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atawafundisha awatie kwenye kweli yote. Yeye ndiye atawafundisha wakati huo awatie kwenye kweli yote, na yale yajayo ambayo sitawaambia sasa. Yesu anasema kwamba atawafundisha na atayafunua kwenu, atayaonyesha wazi kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Yesu anakuwa ameyafunua na kumpa mwanadamu kuyafahamu kwa kiasi fulani. Miongoni mwa hayo ni juu ya kile kilichotukia mwaka 1844. Hapa kulikuwa na fumbo ambalo Mungu hakutaka lieleweke kiunagaubaga wakati huo. Ndiyo maana tunaposoma katika Ufunuo sura ya 10 fungu la 4 ambalo tulimalizia katika kipindi kilichopita, inasema kwamba hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Yaani Yohana alikuwa ameambiwa kila unachokisikiliza kiandike, lakini hizi ngurumo zilipotoa sauti, zilitoa sauti ambayo aliisikia ilivyonena, lakini hakuwa ameielewa. Akawa tayari kuandika kile ambacho kimetolewa na hizo ngurumo au hizo ngurumo zinazotoa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Lakini anasema ya kwamba nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Kwa lugha nyingine ni kwamba yasifahamike kwa wakati huo, lakini ni maneno ya muhimu yaliyotiwa muhuri, yatafunuliwa kwa wakati wake. Sasa kitabu hicho cha Danieli sura ya 8 fungu la 14 kilikuwa kimebeba ujumbe huo ambao ulikuja kukamilika au kutimia mwaka 1844, maana zimetajwa kwamba ni nyakati za mwisho. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 10 na lile fungu la 5 tukaendelea tukiunganisha na lile fungu la 4 tuliloishia katika kipindi kilichopita, anasema ya kwamba na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya. Na fungu la 7 linasema isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Bwana itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Kwamba malaika yule aliyemuona amebeba kile kitabu kilichofunuliwa akiwa amekanyaga mguu wake wa kulia na juu ya bahari na mguu wake wa kushoto juu ya nchi. Tuliona kwamba juu ya bahari ni juu ya watu wengi, kwa maana ya kwamba utendaji wa mguu wa kulia wepesi wake, na mguu wa kushoto umekanyaga katika nchi kwa watu wachache. Maana yake ni pia ni swala la utendaji. Kwa hayo ni mambo yanazungumziwa kulingana na wepesi wa utendaji.
Na yeye aliapa kwa yeye aliye hai milele na milele, na huyu ni Mungu wa mbinguni. Akaapa kwa yeye aliyeziumba mbingu na nchi, bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo, akisema ya kwamba hakutakuwa na wakati tena. Aliapa akasema ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, kwamba wakati unaotajwa hapa ni wakati wa kiunabii, wakati kuna nyakati zina mbalimbali. Tulikuwa tunajifunza habari za wakati, nyakati, hata nusu wakati. Hii ni kitu kinachowakilisha miaka ya kiunabii. Malaika anaapa kwa hakika ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, kwa sababu unabii huu ulikuwa umesemwa vizuri katika kitabu kile cha Danieli sura ya 8 fungu la 14 kama tulivyosoma, kisema ya kwamba akamwambia kwenye hiyo fungu la 14 anasema akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Unabii huu ni unabii wa muda mrefu sana katika Biblia, na ili kuelewa fungu hili ambalo tunalijifunza kitabu hiki cha Danieli sura ya 8 fungu la 14, ni lazima turejee kwenye kanuni za kutafasiri unabii zilizotajwa kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura ya 4 fungu la 6, kwa maana ya kwamba Ezekieli sura ya 4 fungu la 6 inasema ya kwamba kwa kanuni za kiunabii mwaka mmoja unawakilishwa na siku moja. Na ukisoma pia kitabu cha Hesabu sura ya 14 na ile fungu la 34 inataja kitu hicho hicho ya kwamba mwaka mmoja utatafasiriwa kwa maana ya siku moja. Kwa hiyo siku moja inapotajwa kiunabii ina maana ya mwaka mmoja. Hili ni swala ambalo tumelirudia mara kwa mara. Kwa hiyo anaposema akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa, ana maana ya kwamba hizo siku 2300 ni miaka halisi 2300. Na katika vipindi vilivyopita tulijifunza ya kwamba kipindi hicho kilitangazwa ya kwamba wakati Yerusalemu itakapotangazwa kujengwa upya kwa mujibu wa kitabu kile cha Danieli sura ya 9 ukianzia fungu la 24 na kuendelea, nabii Daniel alionyeshwa ya kwamba siku hizo au miaka hiyo itaanza mara tu tangazo la kujenga upya Yerusalemu litakavyotolewa. Na tulishaona ya kwamba hili tangazo lilitolewa na mfalme wa Uajemi mwaka 457. Mwaka 457 wakati kabla ya Kristo. Kabla ya Kristo miaka ilikuwa inahesabiwa kutoka juu kurudi chini. Na sasa mwaka 1457 ukichukua tangazo linatolewa, ujenzi unapoanza mwaka 456 utaona ya kwamba ukiongeza miaka hiyo itakuja mpaka ukiongeza miaka 1000 na miaka 2300 katika mwaka 456 utakuja kupata miaka hii sasa ambayo baada ya Kristo inakuwa kuanzia moja kwenda juu. Inahesabiwa kuanzia moja kwenda juu, inafika siku hizo zinakuja kuisha mwaka 1844. Na huu ndio unabii uliojifunzwa na kufunuliwa katika ufahamu wa wanafunzi wengi wa Biblia katika sehemu mbalimbali duniani, hasa tangu mwaka 1831 wakati William Miller alipoanza kuhubiri kwa nguvu na kwa uhakika baada ya kusoma na kufuatilia unabii huo kwa zaidi ya miaka 12. Wakati wa matengenezo, wakati wa muamko wa matengenezo, kumbuke ya kwamba tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798, kipindi kile cha zama za giza, kipindi kile ambacho pia kimetabiriwa kwenye Biblia kama kipindi cha giza, kipindi ambacho utawala wa pembe ndogo utaleta giza, na ndicho tuliona ya kwamba kilikusudiwa kuharibu Ukristo kabisa. Baada ya kipindi hicho tunaona ya kwamba uhuru wa kuabudu ulijitokeza, Na uhuru huo uliendelea kupaliliwa hata na dola ile ya Ottoman ambayo iliendelea kushusha na kupunguza na hata kuondoa kabisa nguvu za utawala wa kanisa la Kirumi ambalo lilikuwa likitajwa katika unabii huo tuliojifunza hapo nyuma. Sasa kwa kipindi chote hicho watu wana matengenezo wengi kina William Miller waliibuka na kuisoma Biblia. Waliisoma Biblia kwa sababu yapo mashirika kama tuliloona katika kipindi kilichopita kwamba yaliibuka yakachapisha upya Biblia, Biblia ambazo zilikuwa zimeteketezwa moto katika kipindi cha zama za giza, Biblia ambazo zilikuwa zimezuiwa na kufichwa, zilizokuwa hazijachomwa moto zikawa zimefichwa, na zilizokuwepo makanisani watu wa kawaida hawakuruhusiwa kuzisoma. Kitu ambacho kilifanya watu wasielewe kilichoandikwa humo, na watu wakawa wanapokea tu kile kinachosomwa na viongozi wa kidini. Kama kiongozi ameamua kusoma fungu moja siku hilo, ndilo atakalolisoma na watu wataondoka, watakwenda nyumbani. Kwa hiyo watu kwa kunyimwa kusoma Biblia wakawa katika giza, wakawa katika giza zito, lakini na kwa kuogopeshwa kwa namna nyingi kwamba Biblia haisomwi bila namna fulani ya kufanywa, au watu wakaambiwa hata ukisoma Biblia unaweza ukawa kichaa. Kwa hiyo watu wakawa wapo tu wanatamani kujua Mungu aliyewaumba na anavyopaswa kuabudiwa, lakini sasa wafanyeje? Kwa sababu kipindi hicho ukweli ulikuwa umefichwa. Na utakumbuka ya kwamba mwanadamu ameumbwa na ile hulka ya kuabudu. Yaani hakuna namna ya kumzuia mwanadamu asiabudu, kwa sababu hulka ya ndani ameumbwa na asili ya kuabudu. Ni kama unaona mtoto mchanga anazaliwa, mara moja akisha zaliwa akaonekana yuko duniani, utaona anatafuta kunyonya. Hiyo ni hulka aliyoumbiwa ndani yake. Mwanadamu naye ameumbiwa hulka ya ibada. Hata asipomwabudu Mungu wa mbinguni, utashangaa anatafuta hata gogo, utashangaa hata kama mwanadamu ndiye atakayetukuzwa sana, utaona anamsujudia na kumwabudu. Ni kwa sababu mwanadamu ameumbiwa hulka ya kuabudu. Hana namna ya kuishi bila ibada. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi bila ibada. Hata wale wanaodai kwamba hawamchi Mungu, hamtambui Mungu, hawaamini katika Mungu, utakuta kuna vitu wanavyoamini, labda ni falsafa za watu au ni vitu vya asili au ni miko au ni tamaduni ambazo wameaminishwa ya kwamba ziko juu ya zina uwezo mkubwa kuliko hisia zao na ufahamu wao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watu walipozuiwa kusoma Biblia, basi walibaki katika njaa ya kutokulielewa neno la Mungu. Lakini katika kipindi hiki cha wana matengenezo, kipindi ambacho kilianza hasa wakati wa kanisa lile la Philadelphia, kipindi ambacho kulikuwa na uhuru wa kujifunza na kusoma Biblia, miongoni mwa watu waliojifunza kwa makini sana Biblia ni William Miller. Kuanzia ule mwaka 1831 alipokuwa amechunguza unabii huo wa Danieli sura ya 8 fungu la 14, akaona miaka ile itakuja kuishia tarehe 28 mwezi wa 10, maana tarehe zilikuwa zimewekwa na ratiba zote zilikuwa kwenye Biblia, hasa baada ya tangazo la mwaka 457. Alipokuja kugundua ya kwamba itaishia mwaka 1844, ndipo kipindi hicho cha miaka 2300 kitakapokoma, aliamka kwa nguvu pamoja na wana matengenezo wengine wakauhubiri huo ujumbe, wakitangaza ya kwamba ni wakati wa marejeo ya kuja kwa Yesu mara ya pili duniani. Maana maandiko yanasema ya kwamba hata nyakati za asubuhi na jioni ndipo patakatifu patakapotakaswa. Patakatifu palipodhaniwa kwamba patatakaswa, wakadhani kwamba ni patakatifu pa duniani. Lakini kadri tutakavyoendelea kujifunza utagundua ya kwamba patakatifu palipotajwa ni patakatifu pa mbinguni. Hawakukosea, hawakuwa wamekosea muda kama ulivyokuwa katika unabii, lakini walikuwa wamekosea tukio litakalotokea. Sasa kutimizwa kwa ajabu kwa unabii kwa nabii mbalimbali zilizotangulia, hasa kuhusu ufalme ule wa Uturuki ambao uliangushwa tarehe 11 Agasti 1840. Ulipotimia Uliwatia nguvu sana hawa wahubiri na watu maelfu wakasadikishwa juu ya ukweli wa mwisho wa miaka 2300 kwamba nayo itatimizwa kama ilivyotafitiwa na kusomwa na kueleweka ya kwamba mwisho wake ni 1844. Utakumbuka ile dola ya Uturuki ilikoma mwaka 1840 tarehe 11 mwezi wa 8, kama ambavyo unabii ulikuwa umeelekeza. Tulijifunza hivyo katika kipindi kile kilichopita. Kwa sababu hiyo, ujumbe wa marejeo ya Yesu Kristo ukahubiriwa kwa nguvu, na wakati huo watu wakatoka, watu walipoona jinsi unabii huo wa hapo nyuma ulivyotimia kwa ajabu, watu bila kujali madhehebu yao, watu bila kujali itikadi zao za dini, wakaungana wakatangaza ujumbe wa marejeo ya Yesu kwamba Yesu anakuja mwaka 1844. Kumbuka hapa waliotangaza ujumbe huo sio watu wa kanisa moja kwamba ni kanisa fulani au madhehebu fulani, isipokuwa ni watu waliomwamini Yesu kwamba anakuja. Wote waliamini ya kwamba unabii huo unakwenda kutimia, na wakatoka katika kona mbalimbali za dunia na wakahakikisha ya kwamba wanahubiri kwa bidii kile wanachokifahamu juu ya unabii huo. Na huyu malaika anaposema kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, alimaanisha wakati wa kiunabii wa Biblia. Na huu wakati ni ule wa mwaka 1844, sio wakati unaoendelea wa historia ya mwanadamu duniani hadi marejeo ya Kristo. Kinachozungumzwa hapa ni hatima, ni wakati huo uliokuwa umepangwa maalum wa kufikia mwaka 1844. Na kadri tutakavyojifunza utaona tukio ambalo lilikuwa linatukia ni tukio muhimu la kiunabii ambalo Mungu asingeliwaficha watu wake, ilibidi awaambie jinsi itakavyokuwa hatima ya siku 2300 au miaka 2300 aliyokuwa ameikusudia. Na mpendo wa msikilizaji na mtazamaji, utakumbuka ya kwamba Mungu wa mbinguni ameapa kwenye kitabu kile cha Amosi sura ya 3 fungu la 7 kwamba hawezi kufanya neno lolote duniani likiwa jema au likiwa baya bila kuwaambia wanadamu manabii siri ya mambo hayo. Huwa anawaambia manabii wake kwamba kinachokwenda kutendeka ni hiki na mnachopaswa kufanya ni hiki, na manabii wanaondoka na kuwatangazia watu wa Mungu, maana Mungu anatamani watu wake wote wamuabudu kwa kicho, wamuamini. Unajua, ni kwa sababu kuna vita ya yule adui shetani ambaye anajitahidi kupitia falsafa, kupitia mbinu zake za ajabu kuwapotosha watu kutoka kwa Mungu. Lakini Mungu anawapenda sana watu wake na daima anajifunua kwao, na hata wakijitenga wakaenda mbali, huwa anajitahidi sana kuwa na watu anaowatuma kutangaza na kuwaelekeza watu njia sahihi ya kuendea. Sasa ukizingatia kwenye hilo fungu la 11, utaona ya kwamba linatoa wito, pamoja na kwamba anasema wakati hakutakuwa na wakati baada ya haya. Kutaka kuelewa ya kwamba wakati unaozungumziwa hapa ni ule unaoishia mwaka 1844 na sio wakati wa historia ya mwanadamu kuishi duniani na kusubiri kuja kwa Yesu. Utaona fungu la 11 ya kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 10 linasema, linatoa wito wa kutoa unabii tena baada ya mwisho wa hilo miaka 2300. Maana tumesoma ya kwamba kwenye kitabu hicho cha Danieli sura ya 8 na lile fungu la 10 anasema kwamba hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Na utaona huyu malaika anaapa, anasema ya kwamba hapatakuwa tena na unabii au wakati wa unabii baada ya hapo. Na lakini ukisoma hilo fungu la 11 la kitabu cha Ufunuo anasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Pamoja na kwamba fungu lilo limesema hapatakuwa na wakati tena wa kiunabii, lakini hapa anasema ya kwamba baada ya miaka hiyo, baada ya huo wakati, Wakati wa parapanda au baragumu ya saba itakapopigwa, watapaswa kutoa unabii tena. Ndio maana anasema ya kwamba imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wote wanaoishi katika dunia, juu ya taifa, mataifa yote yaliyoko katika dunia, na juu ya lugha. Kwa lugha nyingine unabii utatafasiriwa kwa lugha zote, watu wote waelewe, na wafalme wengi ambao pia shetani anawatumia kupotosha ukweli wa neno la Mungu. Maana shetani akiwapata wafalme huwa anawatumia vibaya, na anaweza kuwatumia kwa sababu ana nguvu za dola, akawatumia vibaya kukandamiza hata uhuru wa kuabudu wa watu wake. Kwa hiyo Mungu anatamani watu wote watangaziwe, waelekezwe kwamba yupo Mungu anayeishi, anayetawala na anayepaswa kuabudiwa. Na hili lina maana ya kwamba isipokuwa wakati wa baragumu ya saba, kipindi chote cha uinjilisi na mahubiri ya siku za mwisho baada ya mwaka 1844 hapata kuwa na kipindi maalum cha unabii wa saa moja, siku au mwezi au mwaka, kama ilivyokuwa katika wakati kabla ya miaka 2300, yani mwaka 1844. Ingawa kuna kazi inayopaswa kufanyika ulimwenguni mote baada ya mwisho wa wakati wa unabii huo, maana unabii unapaswa kutolewa tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kitu kinachozungumzwa hapa ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya, alikuwa na maana ya kwamba wakati, nyakati maalum au wakati maalum wa unabii wa kutimizwa, hasa katika kipindi hiki cha baragumu ya malaika wa sita. Unajua baragumu ya malaika ya wa sita au tahadhari iliyotolewa na malaika wa sita itaendelea, na yule malaika wa saba atakuja kupiga wakati rehema imekwisha kufungwa. Maana anapiga wakati ambapo Mungu, ufalme unamilikiwa na Mungu wa mbinguni. Ufalme unamilikiwa na Mungu wa mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 11 na lile fungu la 15, utaona huyu malaika wa saba anayekwenda kupiga baragumu baada ya huyu wa sita tunayejifunza habari zake. Anasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele. Mungu atakapokuja kumiliki ufalme uliopo duniani ambao umechezewa sana na shetani na mawakala zake, hatatoa ruhusa ya mtu mwingine kutawala. Utakuwa ni ufalme wake milele, maana atakuwa ameangamiza dhambi. Na tuliposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 8 hasa lile fungu la kwanza, tuliona ya kwamba malaika wa saba alipofungua muhuri, ile mihuri iliyokuwa imefungwa, alionyesha kilichokuwa kimeandikwa humo. Kulikuwa na kimya wakati muda wa nusu saa mbinguni. Ile nusu saa ilitafasiri kuangamia kwa wanadamu. Kwa hiyo huyu malaika wa saba ni wa mwisho, na hata atakapopiga baragumu basi atakuwa amefunga historia ya wanadamu. Sasa kipindi chote hiki, kipindi hiki cha kabla ya marejeo ya Yesu, kabla rehema haijafungwa, kabla Yesu hajasema imekwisha, kabla hajasema hajatoka kwenye chumba cha rehema akasema mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, lakini mtakatifu na azidi kutakaswa na kadhalika. Kabla hajasema maneno ya kufunga rehema, hakutakuwa tena na kipindi maalum cha kiunabii kama ilivyokuwa katika vipindi vingine vya hapo nyuma, ukiwemo unabii ulioanza mwaka 457 mpaka ukaja kukomea mwaka 1798, mwaka 1844. Na hakutakuwa na kipindi kilichoandaliwa cha kiunabii. Na utakumbuka, labda nikukumbushe baadhi ya nabii nyakati za unabii maalum uliowahi kutimizwa. Miongoni mwake ni huo wa zama za giza. Kipindi cha zama za giza ilitabiriwa na Danieli kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 25, alitabiri ya kwamba kuna mfalme atakuja, mtawala, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye Anasema ya kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa nyakati wakati tulijifunza ya kwamba unawakilisha mwaka mmoja, lakini nyakati mbili ni miaka miwili, nusu wakati ni nusu mwaka. Kwa hiyo miaka mitatu hii na nusu, ukichukua siku zake kulingana na unabii wa Biblia unavyotafasiri mwaka na mwaka wa miezi 12 na kila mwezi ukiwa na siku 30, ukichukua hii miaka mitatu na nusu ukaibadili kwa siku, kwa maana kila mwaka uwe na siku 360, utashangaa ya kwamba unakuletea ile miaka halisi 1260. Sasa unabii huu ulitajwa ya kwamba huyu mnyama au kiongozi huyu wa kisiasa na kidini ambaye ataazimu atanena maneno kinyume cha Mungu aliye mbinguni, na ambaye ataazimu kubadili majira na sheria, na ambaye atawadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu, na ambaye atabadili hata majira ya ibada, alipewa kipindi cha wakati mmoja, nyakati mbili na nusu wakati, ambacho kinatafasiriwa ukileta kwenye miaka ya kiunabii ni miaka 1260. Na hii miaka ilianza mara tu utawala huu ulipoanza kutawala. Wakati huu ambapo utawala wa pembe ndogo, utawala wa pembe ndogo ulipoanza mwaka 538, ukichukua mwaka 538 ukaendelea mpaka mwaka, ukaongeza miaka 1200 iliyokuwa imepewa kutawala, nacho hicho kinaitwa kipindi cha giza, utagundua ya kwamba inakuja kuishia mwaka 1798. Na mwaka 1798 unatajwa ya kwamba ndio mwaka ambao uhuru wa kuabudu ulianza, na hii ilitokea baada ya kuwa mfalme wa Ufaransa jenerali wake aliyekuwa anaitwa Berthier alipoona mauaji yamefanyika yanayohusisha dini, watu zaidi ya 7,000 wameangamizwa, wakafa katika nchi, wakaamua kuchukia kabisa, wakasema sasa kama huu ndio Ukristo, hapana. Wakaenda wakamkamata kiongozi wa kanisa la Kirumi, papa wakati huo, wakamuweka jela. Na Jenerali Berthier alipomuweka jela akaachwa humo mpaka alipofia humo. Na kitendo hicho kikarudisha nyuma nguvu za utawala wa kanisa la Kirumi. Na historia inaonyesha ya kwamba baada ya hapo ilichukua muda sana, na hawa wa Ottomani nao walikuwa wanashambulia, walikuwa wanatawala, kitendo ambacho kilifanya ishuke kabisa mpaka watu wapate tena uhuru wa kuabudu. Sasa katika kipindi hicho cha uhuru wa kuabudu cha kuanzia mwaka 1798 kinaitwa kipindi cha zama cha nyakati za mwisho, nyakati za mwisho kama zilivyokuwa zimetabiriwa kwenye unabii. Sasa wakati kama huu maalum, yaani huu ulikuwa ni wakati maalum, na wakati maalum wa kiunabii unatimia kama ulivyopangwa. Ilianza mwaka 538, iliisha mwaka 1798, kipindi cha miaka 1260 iliyokadiriwa kwenye fungu hili kwamba wakati nyakati mbili na nusu wakati zilipokoma, na chenyewe kilikomea hapo kwa maana ya kifo cha kiongozi wa kidini huyo ambaye alikuwa anatawala dunia kwa mfumo wa kisiasa na kidini. Sasa anaposema hapata kuwa na wakati, maana yake ni kwamba sasa hivi katika kipindi tunachoishi asitokee mtu anakuambia ya kwamba Yesu atakuja tarehe 10 mwezi wa 12. Malaika alitangaza hapata kuwa na wakati katika kipindi cha baragumu ya sita iliyopigwa ambayo itaendelea mpaka kuja kwa Yesu. Kwa hiyo watu wanaozuka wakiweka tarehe za kuja kwa Yesu, wakiweka tarehe za mwisho wa dunia, wanafanya hivyo, lakini hawana mamlaka ya kibiblia. Ni wanaongozwa na nguvu za giza na mihemuko yao na falsafa zao. Lakini Biblia inasema ya kwamba hapatakuwa tena na wakati. Hapatakuwa na wakati katika kipindi hiki cha baragumu ya sita.
Baragumu ya sita ambayo nakwambia itaendelea mpaka mwisho. Utaona malaika alipo ukisoma habari za mihuri sita ile iliyokuwa inafunguliwa, ukaona muhuri wa sita ulipofunguliwa ulikuwa ni muhuri ambao uliruhusu mlango ukafunguliwa na watu wakahubiriwa, na kuhubiriwa kwao kuliendelea mpaka karibu na mwisho. Na muhuri wa saba ulipofunguliwa kulikuwa na kimya mbinguni kama nusu saa, kuonyesha ya kwamba ulikuwa ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo kabla malaika wa saba hajapiga baragumu tena, kabla hajapiga baragumu tena la tahadhari, hakutakuwa na kuandaa muda maalum au kupanga muda maalum kama huu muda uliotajwa. Muda mwingine ambao tumeujifunza hapo nyuma, utaona ni muda wa mateso kwa wasiokuwa na muhuri wa Mungu. Tulijifunza hivyo tulipokuwa tunasoma sura ya 9, tukaona hasa kuanzia lile fungu la 4 hadi la 5, anasema wakawaambia, msiyadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Na fungu la 5 anasema wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wawatese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge amuumapo mwanadamu. Utaona tulichokuwa tunajifunza katika sura ya 9, kuinuka kwa dola ya Ottoman, dola ya Uturuki, dola ambayo iliinuka na Uislamu. Anasema ya kwamba walipewa mamlaka ya kutesa ufalme wa kanisa la Kirumi kwa muda wa miezi 5, bila kuwaua kwa maana ya kwamba bila kuwateka, bila kuwapindua, wanaendelea kuwepo, lakini wanawatesa kwa kuwashambulia na kuwasumbua kwa namna ambayo tulijifunza katika vipindi vilivyopita. Sasa unabii huu ulikuwa umesetiwa kwamba watafanya hivyo kwa miezi 5, na kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 7 tulijifunza lile fungu la 11 na 8 fungu la 4, tukaona ya kwamba mwezi unaotajwa hapo ni wa siku 30. Sasa ukichukua siku 30 za kila mwezi na wamepewa miezi 5, ukazidisha utapata ya kwamba siku utakazozipata ni 150. Na hizo siku 150 ukizileta kwenye kanuni ya kutafasiri unabii, kanuni ya kutafasiri unabii inayotajwa katika kitabu cha Ezekiel fungu la 4 na lile fungu la 6 kwamba siku moja badala ya mwaka mmoja, utashangaa kwamba miaka 150 ni kweli hawa wa Ottoman, watu wa Turuki hao walioinuka, wa dola hii ya Kiislamu iliyoinuka ilihangaisha na kutesa utawala wa Kirumi kwa muda wa miaka 150. Na hiyo tunaona kama ilivyokuwa imetajwa kwenye unabii na historia ikaonyesha kwamba Julai 27 mwaka 1299 ndipo hayo mashambulizi yalipoanza, lakini yaliendelea mpaka 1499. Hapo kuna miaka 150 iliyokuwa imetabiriwa kwenye Biblia ilitimia. Na sasa kilichotokea hapo ni kwamba katika mwaka huo wa 1499 utawala wa Kirumi ulijisalimisha wenyewe mikononi mwa utawala wa Ottoman, na kitendo hicho kikafanya kuonyesha ya kwamba nguvu zake zimekwisha kama tulivyokuwa tumejifunza. Sasa hicho ni kipindi kilichosetiwa maalum, kilichotajwa na Biblia na kuthibitishwa na unabii, kimetajwa. Lakini tunaambiwa ya kwamba katika unabii wa wakati huu wa mwisho tunaojifunza, baada ya unabii huu wa 1844 hakutakuwa tena na kipindi maalum cha kutaja ya kwamba tukio fulani litafanyika hivi, hili litafanyika hivi. Kuna watu wanazuka na kutangaza hata wanaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ukaanzia fungu la 9 na kuendelea, ndiyo mnyama anakuja, lakini Biblia haijataja ni lini atakapokuja, ni lini ataanza kufanya kazi, haujawekwa muda maalum. Kwa hiyo watu wanaozuka na kutangaza muda maalum wanakemewa na Biblia ya kwamba hakutakuwa na wakati katika kipindi hiki cha baragumu ya sita iliyopigwa na malaika wa sita mpaka yule wa saba atakapopiga baragumu. Ingawa nyuma tumeona kwa mfano utawala huu wa Kiislamu wenyewe ulipewa miezi 5 kutesa utawala uliokuwa unakandamiza uhuru wa dini. Na sio hiyo tu, utaona pia kwenye Ufunuo sura ya 9 fungu la 15 ilitabiriwa ya kwamba utawala huo wa Uturuki utaleta maangamizo duniani ya theluthi moja ya wale watu waliokuwa wanakandamiza uhuru wa dini. Watu wale watauawa, maangamizi makubwa. Na kweli ukisoma hilo fungu la 15 anasema wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa saa, kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka. Saa, siku, mwezi na mwaka. Na anasema ya kwamba ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Ilikuwa imetabiriwa na muda umepangwa. Sasa kwa kuwa ni muda wa kiunabii, tuliona ya kwamba mwaka mmoja kwenye suala la siku ni siku, mwaka mmoja una siku 360, mwezi mmoja una siku 30, siku moja ina masaa 24, na siku moja ndio inayotafasiri unabii kwamba siku moja badala ya mwaka mzima. Lakini saa moja ina siku 10, ina kiunabii ukileta ukagawa saa moja kwa maana ya mwaka wa siku 360, kiunabii saa moja hii ina siku 15. Tukaja tukagundua ya kwamba miaka inayotajwa hapo ambayo mashambulizi na vita sasa zitaanza za kurudisha nguvu za dola iliyokuwa inatawala ya Kirumi ni miaka 391 na siku 15. Na kweli ukianzia mwaka 1900 1499 ukaongeza miaka 391 na siku 15, utaona inakuja kuangukia ile tarehe ya Agasti 11 1840 kama ilivyotabiriwa. Sasa hayo ni matukio au ni muda uliokuwa umepangwa maalum kwa matukio maalum, na Mungu aliyaweka ili kwamba watu wanaofuatilia unabii waendelee kuamini, maana ilikuwa inatimia kama ilivyopangwa. Lakini niendelee kurudia ya kwamba kwa sasa hivi hatutakiwi kuweka muda maalum kwamba Yesu atakuja juma fulani au siku fulani au mwaka fulani. Hicho kimefungwa, na ndio maana Yesu anaposema ya kwamba hajui siku wala saa, alikuwa anarejea unabii huu unaotajwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 8 fungu la 14 kwamba hakutakuwa na wakati wa baragumu ya sita, yani kipindi ambacho kitakuwa cha mpito hapo kabla Yesu hajaja, hakutakuwa na wakati tena wa kupanga kwamba tarehe fulani ndio mwisho wa dunia. Maana utakumbuka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 24, wanafunzi wake walimuendea wakitaka kujua mwisho wa dunia. Hakuwaambia tarehe wala hakuwaambia mwaka. Alisema ya kwamba hiyo haijulikani, isipokuwa aliwapa ishara kwamba mtakapoyaona haya mtatambua ya kwamba kuja kwangu mara ya pili kumekaribia. Lakini siku wala saa aliwaambia hakuna ajuae isipokuwa Mungu wa mbinguni ndiye anayejua kwamba siku hiyo itakuwa lini. Lakini unabii huu ambao sasa tunausoma kwamba akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa, ndio unabii wa mwisho katika wakati wa kuishi kwa wanadamu kabla ya marejeo ya Yesu, ambao umelenga muda maalum. Na huu muda maalum tumeshauona ya kwamba ulianza mwaka 457 na ukaendelea mpaka mwaka 1844, kipindi ambacho kilikuwa kimetabiriwa ya kwamba kuna tukio maalum litatokea, na tukio hilo ndilo wengine walitafasiri ya kwamba ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini kadri tunavyojifunza utaona ya kwamba kulikuwa na tukio maalum ambalo Mungu alikuwa hajalifunua kwa watu, lakini watu kuhamasika katika kipindi hicho juu ya kusubiri, wakawa na toba, wakaamka, wakatangaza Injili, kuliwafanya wapate mwamko uliowaongoza kupata ukweli wote wale waliokusudia kuupata. Na hii ndiyo maana tunasema ingawa baada ya mwaka 1844 hapata kuwa na kipindi maalum cha unabii wa saa au siku au mwezi wala mwaka kama ilivyokuwa katika wakati kabla ya mwisho wa unabii wa miaka 2300, lakini kiapo cha yule malaika anaapa ya kwamba Kulingana na kiapo cha yule malaika anacho hapa ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, kinafuatiwa hicho kiapo. Ukisoma fungu la 7 kinafuatiwa na fungu la 7 linalosema, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Kwamba kipindi cha mwisho kabisa, wakati wa baragumu ya mwisho ya saba, Mungu atafunua, watu wataelewa. Ndio maana utamuona ukisoma kwenye Biblia kitabu kile cha Wathesaloniki wa kwanza sura ya 5, ukasoma lile fungu, ukisoma Thesaloniki wa kwanza sura ya 5 ukasoma fungu la kwanza. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamuna haja niwaandikie. Paulo anasema kwa habari za wakati na majira hamuna haja muandikiwe, maana anasema ya kwamba maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Na fungu la 3 nasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiwapo kwa ghafla, kama vile utungu mujiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi, fungu la 4, bali ninyi ndugu hamo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Paulo anathibitisha ya kwamba wakati wa mwisho kweli hakutakuwa na muda maalum wa kuelewa ya kwamba tarehe fulani Yesu atakuja. Na lakini kwa kuwa alitoa vielelezo, kwa kuwa alikuwa ametoa ishara, ishara zile zitawaongoza watu kuendelea kumtumainia Mungu na kujifunza neno lake na kumwabudu, na Mungu atafunua mwisho wake kwa watu wake watakaokuwa wanaishi siku za mwisho. Lakini kwamba itokee ulimwengu wote ukae ukijua kwamba Yesu atakuja tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, hicho hakitafunuliwa kwa watu wote, ila kwa watu wa Mungu wanaoishi kweli siku ile inakuja kama mwivi, lakini watu wa Mungu watafunuliwa kuelewa ya kwamba nyakati wanazoishi ni nyakati za mwisho, na tangazo la ujio wa Yesu wao watalifahamu, maana wa Roho wa Mungu watakuwa wanafunuliwa na kuongozwa kuelewa ya kwamba ukweli ni huu. Kwa hiyo unapoona leo watu wanapuuza ishara za kuja kwa Yesu, yale matukio aliyosema kwamba yatakapotokea mnapaswa kuchukua tahadhari, unapoona yanapuuzwa, ni maana yake ni kwamba wanadamu wanajiweka kwenye mazingira ambayo siku hiyo itakuja itawakuta kama vile mwivi anavyokuja kuiba, hawajui. Lakini Paulo anasema bali ninyi ndugu hamumo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Wakati huu wa mwisho watu hawatakuwa na kiasi katika kula wala katika kunywa, hata katika kutenda, hata katika kuwaza, hata katika kuenenda, watakuwa wamepitiliza kiasi. Najua kiasi ni kufanya kile kinachotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa, au kutokufanya kabisa kile ambacho hakipaswi kufanya. Lakini leo utaona watu wanafanya mambo ambayo hayapaswi kufanya hata na wanadamu. Hivi inapotokea mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, hebu angalia kitu kama hicho. Au mtu anaondoka anakwenda anachumbia mbwa, sijui wanaongeaje, alafu baadaye wanaenda wanafunga ndoa na huyo mbwa. Ni kitendo cha ajabu. Sasa utaona watu wamepita kiasi katika mtindo wa maisha. Leo magonjwa mengi yanayowaathiri na kuwaua wanadamu sio magonjwa ya kuambukiza kama corona au nini, sio hayo. Lakini utaona magonjwa mengi yanayowaua watu ni magonjwa ya mtindo wa maisha, namna tu wanavyoishi, namna tu anavyokula, namna tu anavyokunywa. Anaamua kunywa pombe mpaka ini linaoza, anaamua kunywa pombe mpaka figo zinaoza. Leo utaona baadhi ya watu wanasema ya kwamba kuna watu wanaondolewa figo, wanauawa, wanaondolewa figo, sijui zinaenda wapi. Sasa mtu umekunywa pombe, figo yako imeharibika, eti kwa sababu una fedha unaamua mtu fulani afe uletewe figo. Kama zinaenda kuwekwa kwa watu kama hao, au kama ni za kiushirikina hatujui, lakini ni kwa sababu ya watu kukosa kiasi. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Uelewe ya kwamba kile Yesu alichosema kitatokea ni kweli kitatokea, na kinapotokea kisikutoe kwenye mstari, badala yake ujitahidi kuishi kulingana na ukweli uliofunuliwa kwako. Kwa hiyo hakuna muda utakaosetiwa, hakuna muda utakaotangazwa kwamba Yesu anakuja tarehe fulani, lakini watu wa Mungu kadri wanavyoendelea watafunuliwa, hasa baada ya baragumu ya saba inayotangaza mwisho kabisa wa Yesu. Wakati Yesu anafunga historia ya ulimwengu huu, siri zote zitafunuliwa. Lakini anaposema swala la siri ya Mungu inayotajwa katika fungu la saba, maana hili fungu la saba linasema ya kwamba isipokuwa kwa malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Hii siri ya Mungu inayotajwa hapa, hii siri ya Mungu inayotajwa katika fungu hili ni kazi ya Mungu ambayo inapaswa kuendelea baada ya mwaka 1844. Kazi ya Mungu ya kuwakusanya watu wake wa kweli wanaojiandaa kwa ujio wa pili wa Kristo. Kazi hii tukufu ya kuwakamilisha watu katika Kristo ni matokeo ya kutakaswa kwa patakatifu pa mbinguni. Lengo kuu ni Kristo awe na watu wanaomfuata kila anakoenda na watu wasio na mawaa. Lengo kubwa la utakaso huu ni kwamba watu, hata kama dunia inaharibika, hata kama dunia inachanganyikiwa, hata kama dunia inawasomba watu, basi wao wasitangulizwe na dunia, maana dunia inaenda kuanguka. Tunasoma hivyo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 24 kwamba dunia inaenda kuanguka na haitainuka. Na dunia hii unayoona inaomboleza, ukiona inawayawaya, ukiona inakwenda inawayawaya kama mlevi, inawayawaya kama machera. Isaya 24 ukianzia fungu la kwanza na kuendelea, anasema ya kwamba dunia hiyo inakwenda kuanguka na wala haitainuka. Sasa wakati dunia inapokwenda kuanguka bila kuinuka, ni kuombe tusome na wewe kwenye hicho kitabu cha Isaya sura ya 24. Nitasoma baadhi ya mafungu machache, wewe unaweza ukasoma mengi, lakini fungu linasema ya kwamba tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyo hali ya mtu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali ya anunuae, ndivyo itakavyokuwa hali ya auzae. Ukiendelea kusoma, anasema dunia hii itafanywa utupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika na kuzimia, watu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa, kwenye hilo fungu la 5. Lakini ukiruka ukasoma lile fungu la 19 kwenye hicho kitabu, anasema ya kwamba dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika inatikisika sana. Na fungu la 20 anasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machera, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hii dunia ukiona inakusomba, ujue inaenda kuanguka na wewe. Wewe unachopaswa kufanya ni kuitanguliza dunia iwe mbele, wewe uwe nyuma, uwe na kiasi. Dunia ukiitanguliza utaiongoza kwa Yesu, maana unajua unako. Lakini yenyewe ikikutanguliza utashangaa inakupeleka. Ukiifata dunia utaenda kutumbukia mahala ambapo na yenyewe inakwenda kutumbukia. Kwa hiyo lengo hasa la kuhubiriwa kwa siri ya Mungu, neno la Mungu kuhubiriwa katika nyakati hizi, lengo lake kubwa ni kuwafanya ni kwamba Kristo awe na watu wanaomfuata kila aendako na wasiwe na mawaa. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 4 na la 5 anasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni mabikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Na anasema hawa wamenunuliwa kwa wanadamu na malimbuko kwa Mungu kwa mwana kondoo. Na anasema na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Yesu anatakiwa katika kipindi hiki ambacho wanawake, yani makanisa, ukisikia wanawake wanatajwa kwenye Biblia kiunabii ni makanisa. Wakati ambapo makanisa mengi yamezuka, anasema ya kwamba hawatatiwa unajisi pamoja na hao wanawake. Makanisa mengi yaliyozuka ya kidai ya Kikristo yamepotosha ukweli, yamegeuza ukweli wa neno la Mungu, yameacha kutumia Biblia, yanatumia falsafa na miongozo ya vichwa vya wanadamu. Lakini anasema ya kwamba Yesu katika kipindi hiki cha machafuko, cha itikadi za kidini, watu ambao wanadai ni wa dini lakini wamezama kwenye mambo ya siasa, unaona wamezama kwenye mambo ya biashara biashara zisizo rasmi. Unaona wamezama kwenye udanganyifu mkubwa na uongo wa ajabu. Katika kipindi hicho wapo watu wa Mungu ambao hawatatiwa unajisi. Wao watafata kile Biblia inachoelekeza. Wao watamfata mwanakondoo kila aendako. Ndio maana ya siri ya Mungu kuhubiriwa. Itazidi kuhubiriwa na watu wa Mungu watamfuata. Na hii siri ya Mungu itatimizwaje? Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na ile fungu la 9 na la 10, anasema akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya watu wakamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Yaani tunapaswa watu wa duniani tuishi duniani pasipokuwa watu wa dunia, mpaka pale ambapo Yesu atachukua watu wa duniani waliomwamini awajumulisha na watu wa mbinguni. Na ukisoma Waefeso sura ya 3 fungu la 5 na la 6, anasema siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Na fungu la 6 anasema ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Injili inapohubiriwa inakusanya watu wote wa mataifa yote bila kujali kabila, bila kujali rangi, bila kujali itikadi, bila kujali nani ni nani, mradi yeyote atakayeamini. Ndiyo maana Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiamini ndiye atakayehukumiwa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16 fungu la 15 na fungu la 16, Yesu anawaagiza watu wote wanaoamini kwamba waende wahubiri. Sasa wale wanaohubiriwa na bila kujali kabila, mradi tu Injili imewafikia na wakamwamini Yesu Kristo, kwa njia ya Injili wanakuwa wamoja na watajumulishwa na viumbe vya mbinguni. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na lile fungu la 2 anasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Siri ya Mungu iliyo ya ajabu ni habari za huyu Kristo, Kristo ambaye ni Mwokozi, Kristo Masihi, Mwokozi wa wanadamu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 1 fungu la 23, jina lake ataitwa Yesu, Mwokozi, kwa maana ya Mwokozi wa wanadamu. Kristo Masihi watakayewaokoa wanadamu. Ni siri kubwa mtu kumwamini Yesu, ni siri kubwa. Kuna watu wanadharau wokovu kupitia kwa Yesu Kristo, lakini kusema kweli hakuna jina jingine ambalo wanadamu wataokolewa nalo isipokuwa kupitia jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 5 fungu la 12, hakuna jina jingine la wokovu, lakini watu wamepuuza. Hapo kuna siri kubwa. Kuna wengi hawamwamini, kuna hata wanaomwamini wanamtumia kwa masuala ya biashara, lakini Yesu Kristo ndiye mwokozi wa wanadamu. Sasa wakati huu mahubiri yanapofanyika, lengo lake ni kuwaelekeza watu kumwamini Yesu ambaye ni mkombozi wa dunia yote. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikomee hapa katika kipindi hiki, tutaendelea tena, lakini nikualike tupate kuomba tunapofika mwisho wa somo la leo. Mungu wetu mwema, mtakatifu, ketie juu mbinguni, asante kwa fursa uliotupatia kujifunza neno lako la uzima. Tusaidie kulielewa na neema yako itusaidie, maana tamaa yetu ni kuokolewa, kwa kuwa umeshaweka mpango wa wokovu kupitia kwa Yesu Kristo. Tusaidie wote kuamini, maana ni wanadamu. Roho wako atuongoze. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.